Hakika tunakiri kutoka vilindini vya mioyo yetu kwamba ni salama katika mioyo yetu. Hatusemi kwamba ni salama kwa maana hatuna uchungu maishani, lakini tunasema ni salama kwa sababu tunayemtegemea, tunayemwamini yu hai hata siku ya leo. Na kwa hivyo ni salama, ni salama katika mambo yote. Baba, tunasema asante kwa kutupatia fursa nyingine ya kulisikia neno lako. Neno lako li hai, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Neno lako linatia nguvu, lina nguvu pia za kuumba. Neno lako tukilipata tutaweza kuendelea maishani. Maana mwanadamu hataishi tu kwa mkate, lakini ataishi kwa neno lako. Twasema asante kwa fursa hii, na ndiposa tunapoketi kulisikia neno, twaomba unene nasi kila mmoja wetu kwa njia na kwa sauti ambao tutaelewa na tutashika hilo neno na tukimbie nalo. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Tunaweza keti. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama uko na mkono angalau peperushe hewani. Bwana asifiwe. Ni Mungu aliyetupatia nafasi ya kuja katika nyumba lake. Siku ya leo haijawahi kuweko na siku ya leo haitarudiwa tena. Na kwa hivyo inabidi tushukuru Mungu na tuendelee kufurahi ndani yake. Kwa majina ni Lucy Wambui Waweru na nimeokoka. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa nafasi ya kuja hapa kushiriki neno nanyi. Tungali tuko salama pale head office ambapo ninahudumu katika idara ya masomo ya Kikristo, Christian Education Department, na ninafurahi kuja hapa. Tunaendelea katika theme yetu ama mada yetu kama presbytery yetu ya Nairobi Central. Tunaendelea na theme yetu, na theme ya leo inasema kwamba hata kwa kuudhiwa, hata wakati wa shida, hata wakati wa dhiki, furahi. Hata kwa kuudhiwa, furahi. Hata wakati umesongwa na mambo, furahi. Ni kufurahi katika Bwana. Mungu ametuita na akatuonya kwamba ni vizuri tuweze kufurahi tukiwa ndani yake. Kufurahi ni kusherehekea, ni kuwa na furaha, ni kuinua Mungu, ni kujipeana kwa sababu ya shukurani, ni kukuwa na moyo wa shukurani. Hiyo ndiyo kufurahi katika Bwana. Tukiangalia katika somo letu la kuongoza na hasa katika kitabu cha Warumi, na tulisoma hapo Warumi 5 mstari wa 3, na kijumla katika Warumi tunaona kwamba maisha yako na pande mbili. Maisha yana mambo pande mbili ama mauso mawili ambayo wakati mwingine inakuwa ni kama maisha yenyewe ni kizungumkuti yakieleweki, na unaona kwamba wakati mwingine tunaambiwa kwamba tuko sawa, tumekamilika, mambo yetu yako sawa, lakini kwa upande mwingine tunaarifiwa kwamba tungali hatujakamilisha safari, tungali tunakuwa, tungali tunaendelea na Bwana akitenda kazi ndani yetu. Kwa hivyo kwa upande moja kazi yashaimaliza, kwa upande mwingine angali ako kazini katika maisha yetu. Kwa upande mwingine tunaona kwamba tumeinuliwa mahali palipo juu sana, tumeinuliwa tutawale na malaika, na Biblia inatuhakikishia hivyo. Na kwa hivyo sisi ni watu wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tunatawala na Yesu Kristo mahali palipo sana. Lakini wakati mwingine tena kwa upande ule mwingine tunaona kwamba utanibadilishia hii kwa upande mmoja sana tuko pale juu, sisi ni warithi pamoja na Kristo, lakini upande mwingine pia tunaitwa kuwa slaves, kuwa servants, kuwa watumishi wa Mungu. Kwa upande mmoja tuko pale juu, kwa upande mwingine tunaitiwa kufanya kazi ambayo ni ya watumwa, ni kazi ambayo inaonekana kwamba ni duni, lakini tunaitiwa yale. Kwa upande mmoja tunaona kwamba uwepo wa Mungu unaendanisha na sisi, unaendana na sisi, ukitubariki, ukifanya tusikie vizuri. Uwepo wa Mungu uliokuwa na wana wa Israeli, ulio na watu wa Mungu wakati huu ambaye tunamwamini Yesu Kristo. Lakini upande mwingine tunaendelea kusongwa na dhambi, Kusongwa na matatizo na changamoto za maisha zinatusonga, na unashangaa uko wapi huu uwepo sasa? Kweli Mungu yuko tu mbali, Mungu angali anazungumza ama kumeendaje? Unashangaa. Wakati mwingi tunafurahia amani, ni salama moyoni mwangu, amani, na hasa wakati ambao mambo yako sawa, tunakuwa na amani, tunakuwa sawa, hatuna shida, tuko sawa, tunaendelea vizuri. Lakini kwa upande ule mwingine tunakumbana na changamoto kila siku. Unapotoka shida zijui kama wewe ni Mkristo. Ukienda kwa petrol station, petrol station haijui kwamba wewe ni Mkristo wa kutoka Bahati, haijui kwamba umeokoka. The price is the same. Ukienda supermarket it's the same. Changamoto za maisha zinatukumba kama wale watu wengine. Those are the sides of this life that ambayo tunaendelea nayo. Lakini kwa hali zote, kwa mambo yote, tunahimizwa asubuhi ya leo kwamba tuweze kutoa shukurani mbele ya Mungu, tuweze kufurahi ndani ya Mungu, maana kufurahi kule kuna baraka zake na tutaziona tunapoendelea. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, watu wa Mungu, na tunajua kumbukumbu ni kukumbushwa, ni mambo yaliyokuwa wameamriwa baadaye, lakini sasa tena hapo mwanzo, na sasa wanaendelea kukumbushwa. Na tunaona kwamba pale ilibidi watu wa Mungu waweze kwenda katika hekalu mara tatu, na katika safari moja hii ni ya kuleta harvest mbele ya Mungu, na walikuwa wanaenda mahali ambapo palikuwa pametengwa, mahali patakatifu pa Mungu, wakakutana pale, na tunaona kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ako excluded. Kila mtu alikuwa ndani, wajane, watoto, mayatima, kila mtu, wafanyakazi, wakuu wote, mabibi kwa mabwana, kila mtu alikuwa anahitajika kwenda mbele za Mungu kutoa shukurani, na hawakwenda mikono mitupu, walienda wakibeba kitu cha kusema asanti. Walijitoa mioyo yao kwanza, alafu wakatoa mali yao kusema asanti kwa Mungu. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji tufanye. Hata sisi wakati huu, we are not an exception. Pia sisi inatuhitaji kwamba kwa muda baada ya mwingine tunakusanyika kama vile tulivyokusanyika leo katika Bahati Martyrs, ili tuweze kutoa shukurani zetu kwa Mungu, ili tuweze kuonyesha na kudhihirisha furaha yetu kwa Mungu. Maana furaha huonekana, furaha hudhihirika kwa matendo na kwa mambo ambayo tunafanya mbele za Mungu. Katika kitabu cha Mathayo tunaona kwamba haya ni mahubiri ambayo Yesu aliyatoa, na mahubiri haya yana summarize, yanajumuisha mambo yote ambayo tunahitajika kujua na kutenda katika safari zetu. Ukisoma katika Mathayo 5 hadi 7 utaona yale mahubiri popularly known the Sermon on the Mount, na inatuonyesha kwamba kufurahi ama kumtumikia Mungu katika hali zote, one is a matter of attitude. Ni hali yako ya moyo, sio hali ya mambo yaliyokuzingira, ni hali yako na nia ya moyo wako. So it's about the attitude. Ni vile ambavyo unavyo, ni mtazamo wako wa maisha, ni jinsi ambavyo unatazama maisha. Hiyo ndio inayo determine jinsi ambavyo utaishi maisha haya, kama utamfurahia Mungu katika hali zote ama utafurahi tu wakati mambo yako yako sawa. Ni hali ya jinsi ambavyo unaona, ni mtazamo wako. Na kwa hivyo tunahitaji tuwe na mtazamo ambao ni wa kiungu, mtazamo wa furaha, mtazamo wa shukurani, mtazamo wa wana wa Israeli ambao waliambiwa kwamba mtakuwa mkija mbele za Bwana kutoa shukurani kwa sababu mtakaa mkikumbuka na mkikumbushana ya kwamba kuna wakati ambao mlikuwa mmefungwa, kuna wakati mlikuwa kwa shida, kuna wakati mlikuwa wachache, kuna wakati mlikuwa mmetengwa, lakini Mungu akaja akawakomboa, akawaokoa. Hilo jambo Mungu hakutaka walisahau. Na hata sisi katika maisha yetu Ili tuwe na mtazamo ulio sawa, inabidi tukumbuke kwamba tulikuwa watu ambao ni bure, tulikuwa watu ambao hawakuwa na heshima, lakini Mungu akatutafuta, Mungu akatuokoa, Mungu akatusafisha, Mungu akatufanya kitu na akatufanya watu wa kuheshimika. Tusiposahau mambo hayo, basi hatutakosa kumshukuru Mungu. Lakini tukisahau mahali ambapo Mungu ametutoa, basi tutaendelea na kiburi, hatutapata nafasi ama sababu ya kumshukuru Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati kunyamaza, kuangalia nyuma. Unaona mahali Mungu amekutoa, unaona kwamba hata hali ambayo pengine ni ngumu sana wakati huu sio gumu kuliko mahali kwingine ambapo Mungu ameshakutoa, na kwa hivyo mtazamo wako unakuwa sawa, unakuwa na mtazamo wa shukurani, unakuwa na nia iliyo bora, unakuwa na roho ambayo inamuinua Mungu na inamtambua Mungu ni nani. Ya pili tunakumbushwa katika hii Mathayo ni kwamba kutii Mungu kutoka kwa roho ndani ni bora kuliko kutii tu mambo kwa sababu ni kisheria. Na kwa hivyo ukitaka uwe na mtazamo bora, uwe na mtu wa kutoa shukurani na kumshukuru Mungu na kuona Mungu kama vile alivyo, Mungu mkuu anayestahili heshima na furaha na shukurani hata wakati wa dhiki na wakati wote, inabidi uwe na moyo wa kutii. Kutii wakati wote. Kama mambo ni mabaya unatii, kama yako sawa unatii. Sio kwa sababu kuna sheria, lakini ni kwa sababu unajua Mungu wako ni nani. Na niseme kwamba Yesu alipotuita na Yesu anapozungumza hata hapa katika haya mahubiri, hakusema kwamba maisha ya Mkristo hayana shida. Hakusema hivyo. Hakusema kwamba tukiokoka hatutapata shida. Na kama angetaka kutuondoa, basi tungekuwa tunaokoka na tunaondoka hapa. Angekuwa akanatutoa hapa. Lakini aliomba aje maombi yake ya pale mwishoni, alisema kwamba naomba Bwana, siombi uwaondoe, lakini naomba uwasaidie, uwasaidie. So we are in the world to stay, though we are not of the world. Sisi si wa kiulimwengu, lakini tuko katika ulimwengu. Na huu ulimwengu hautatushinda, mashida ya ulimwengu hayatatushinda. Sisi tuko na Mungu aliye na nguvu zote, aliyeshinda mauti na akashinda dhambi na akashinda ulimwengu. Na kwa hivyo katika madhehebu na mambo mtaani ambayo yanaambia watu kwamba njoo shida zako ziishe, njoo tusome mkono wako tuone siku zako za usoni zikoaje, njoo ulete jogoo sijui na mbuzi nyeusi, sijui njoo ulete pesa, sijui enda ulete nywele za nani, sijui leta nguo za nani, sijui tukubarikishe. Hayo yote ni uongo, ni uongo mtupu. Yesu hakusema kwamba tukiokoka maisha itakuwa sawa, lakini alituahidi ushindi. Bwana asifiwe. Alituahidi kuwa nasi. Na kwa hivyo katika yale heri ama the Beatitudes, zile heri za pale, si ati tuchague zingine na zingine tuache. It's not a multiple choice. Hapo tunaambiwa kwamba ni zote, it's a package, lazima tukubali ili tuweze kufurahi katika Bwana. Na heri, heri, the other word ni baraka. Kwa Kiingereza tunasema blessedness. Blessed. The Beatitudes are about the blessedness, the blessings of God and the blessedness of the people ambao wanamfuata Yesu. Na kukuwa blessed, kukuwa na heri, kubarikiwa ni zaidi ya furaha tu ambayo tunaona ya kijuujuu, ni mambo yaliyo na kindani sana. Kuwa watu wamebarikiwa ni kuwa na furaha, furaha ya Mungu. Furaha ya Mungu ni pati ya tunda la Roho. Furaha hii inatokana na kukaa ndani ya Yesu. Yohana 15, Yesu alisema, mimi ndiye mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima, na matawi yote yatakayokaa ndani yangu yatazaa matunda. Kwa hivyo tunda linapatikana kwa kukaa katika mzabibu, kutulia, tukitembea na Yesu, tukitembea na yeye, Basi tunabubujika kwa furaha, sio kwa sababu mambo yako sawa, sio kwa sababu hatuna dawa tuliandikiwa na daktari, sio kwa sababu kuna amani sana hata katika familia. Hapana, ni kwa sababu tuko ndani ya mzabibu na tunatembea na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa tumebarikiwa ni kuwa na hiyo furaha. Kuwa tumebarikiwa hiyo heri ni kuwa na matumaini. Watu wa Mungu ni watu wa matumaini. Watu wa Mungu hawapati tumaini kwa sababu ya the current situation ama circumstance. Watu wa Mungu wanapata matumaini kwa sababu wanajua Mungu wao. Ndio sababu Ayubu watu wakaja wakamwambia, hapana, mtusi huyu Mungu. Huyu Mungu amekuachiliaje? Huyu Mungu ni nini? Mungu wa saa ngapi huyu? Lakini yeye anasema hapana, najua Mungu wangu yu hai. Najua yu hai. Najua atakuja na atabadilisha mambo. Haya sio matumaini yanayotokana na mambo yaliyomzingira, ni matumaini yanayotokana na kumjua Mungu. Na ili umjue Mungu inahitaji mtembee na yeye. Sio Mungu wa on and off, sio Mungu wa kufollow na kuunfollow, wa kuingia kwa grupu zake na kuleft. Hapana, ni Mungu naye kaa na yeye 24/7. Mkitembea na yeye, mkiwa na urafiki, na mkiwa na huo urafiki, haijalishi mambo yatakayokuzingira, maana shida nazo tutakumbana nazo. That's the truth of the matter. Shida tutakumbana nazo, magonjwa yatatupata, hata vifo zitatupata, tutakuwa na ukosefu, lakini kwa hayo yote hatutamwacha Mungu. Tutakaa na yeye, tutatembea na yeye, na tunapotembea na yeye basi atatupatia furaha, atatupatia matumaini. And so we will soar, we will soar. Tutapaa juu ya shida zetu na juu ya changamoto zetu. Hapo ndio unasemanga amen. Sio mahali ati ukienda nyumbani utapata banki yako imepata pesa. Hapana, pahali pa kusema amen ni pahali unahakikishiwa kwamba Mungu yuko na wewe. Kwa sababu he's more than an account. He's more than anything else. Ukiwa na Mungu uko na mambo yote bora, hakuna kitu utakachokosa. Na kwa hivyo inabidi basi tuamue kumfuata Yesu no matter what. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba kila siku inabidi tujikane na tuchukue msalaba wetu na tubebe msalaba wa Yesu kila siku. Kama mbaya, mbaya. Kama iko sawa, iko sawa. Tubebe msalaba na tuenende na huyu Yesu. Na ndiposa ninapomalizia katika verse tulizosomewa 11 na 12, tunaambiwa kwamba inabidi tufurahi hata wakati wa kuudhiwa, hata wakati kuna dhiki, wakati wa mateso, tuendelee kufurahi. Furahini na kushangilia. Furahini na kushangilia. Bwana asifiwe. Kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Mnapoenda katika shida, mnapopitia katika haya majaribu yote na kuyashinda, basi thawabu yenu ni kuu. Mbele yenu mambo yako sawa, mbele iko sawa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana ako kazini na anaendelea kutenda. Tunapoendelea kumfuata Yesu no matter what, basi priority zetu zinakaa sawa na focus yetu haitolewi. Unajua, the devil comes to steal, to kill and destroy. Anatuiba, atuue, atumalizie. Na anaanza kwa kutuiba mawazo, kuiba furaha yetu, kuiba matumaini yetu, ili tuwe na upwekwe, atutoe kwa watu wa Mungu, atutoe mahali pa msaada ili aweze kutumalizia. Maana tukiwa pamoja hatuwezi, lakini akitutoa kando atatumalizia. You see, when your focus is the Lord, when you're walking with the Lord, basi focus yako itakuwa sawa. Hautababaishwa, utakaa sawa na priority zako zitakuwa sawa. Na wakati ambapo tunaendelea kufurahi ndani ya Bwana, tunawahakikishia wengine Mungu wetu yu hai. It is a testimony, it is a testimony, ushahidi kwamba Mungu wetu yuko na Mungu wetu yu kazini. Na pia tunapoendelea kufurahi katika Bwana, hata kupitia kwa matatizo yetu, tunaonyesha uaminifu, tunaonyesha uaminifu wetu. Katika kitabu cha Ufunuo 2:10 inatuambia kwamba Tuwe waaminifu hadi mwisho. Si hadi wakati wa msoto, hapana. Ni hadi si wakati hauna kazi, si wakati biashara iko down ama kitu kama hiyo, ni wa hadi mwisho. Na mwisho bado hujafika, si ndio? Mwisho bado hujafika, na kwa hivyo inabidi tung'ang'ane hapa katikati. Lazima tuwe waaminifu, tukifurahi katika Bwana na tukisonga mbele. Siku ya leo tutafanya kitendo cha kuja mbele za Bwana kudhihirisha furaha yetu kwa kutoa mali yetu. Sio tu mali, tutakuja tutoe mioyo yetu, tumwambie Mungu asanti. Hakika Mungu tumefurahi. Mambo hayako sawa sana, tumefiwa, tumekosa kazi, tuko wagonjwa, watoto wetu wamepotoka, kuna mambo ambayo yanatupatia changamoto, lakini kwa hayo yote tunasema wewe ni Mungu. Tunakushukuru maana umbali huu ni wewe uliyetufikisha. Umetutoa mbali, umetutoa mbali, umetushindania, ukatupigania vita. Tutaweza kusema asante kwa Mungu siku ya leo. Ndio sababu imeitwa Harvest Sunday. Ni wakati ni unapewa a chance ya kuja mbele za Mungu kusema asante. What happens when we do that? Number one, asanti zetu, furaha yetu, shukurani zetu is a sacrifice. Ni sadaka ambayo tunaitoa mbele za Mungu. Na kila wakati juu Mungu wetu anapenda sadaka, juu yeye ni Mungu. Hata miungu mingine fake inapendanga majogoo na vitu kama hizo. Je, Mungu wetu, Mungu wa miungu zote, aliye mkuu, anapendezwa na sadaka zilizo sawa. Na tunapozitoa sadaka, basi manukato yanaenda mbele zake. Anafurahi, na akifurahi kama vile tu watu wa dunia ufurahi wakimbiwa, wakiambiwa ni wewe tu, hakuna mwingine. Akipewa list ya mashida anasemanga done, hata hiyo shamba done, hata hizo school fees done, hata nini, hata hospitali mtajengewa done, kwa sababu amefurahi. Je, Mungu wetu si atatenda makuu? Kwa hivyo shukrani ni sadaka, na kwa hivyo tunafaa tuifanye kila siku. You need to have a sacrifice of thanksgiving. Nyumbani, kazini, kanisani, let us make it a lifestyle. Naye Mungu wetu atafurahi na ataendelea kutubariki na kututendea mema. Ya pili ni kwamba furaha na shukurani zinaleta uponyaji. Uponyaji wa roho, uponyaji wa fikra zetu, uponyaji wa maisha yetu. Ulimwengu tunaoishi una mambo mengi sana, machungu na mauchungu mengi, mambo toxic yanayoendelea katika mitandao, katika maisha, kila mahali unapotembea kuna very many toxic things. Hata kuna mtu amesema, na ni vibaya sana, amesema ati kuna vitu nyingi zinatuua, so hii ingine sio kitu, tunaweza tu ongezea vitu za kutuua ati kwa sababu sasa that's toxic. Hiyo ni kama ku give up. Eh? Ni kama tume give up. Eh? Ati ni kama tume give up, ati mambo yetu ni mabaya beyond repair. Hapana, when we choose to give thanks, tunapofanya uamuzi wa kufurahi katika Bwana, wa kububujikwa na hiyo furaha na matumaini yanayotokana kwa kumjua Mungu wetu ni nani, tutapona. Tutapona. Utapona roho, utapona mawazo, utakuwa detoxicated. Itatoje? Detox. Na ukifanya detoxicated. Kwa hivyo niko sawa? Haya, basi utasafishwa na utakuwa sawa. You will see things clearly more than even you are seeing them. Kwa kutoa shukurani, kwa kufurahi. Ya tatu ni kwamba milango hufunguka. When we choose to give thanks, unapofanya uamuzi wa kusema asante, wa kumshukuru Mungu, hata kama hali haiko sawa, unasema tu kwa yote asante. First of all, uko na nafasi, uko hai, useme asante. Sio already ni baraka. Kwa hivyo unamwambia Mungu, nina mambo mengi, I cannot even count my blessings. There are too many, sitaweza kuzihesabu. Ninasema asante. Unapoendelea kwa kutoa shukurani na sadaka yako ya shukurani, milango hufunguka.
hata kama haujui. Wakati mwingine watu wa Mungu huamshwa wakiwa mahali ambapo ni pasadaka, anaambiwa hey, ule mlango ulikuwa umengojea usha. Hiyo ni hali nzuri, si ndio? Badala ya kung'ang'ana na milango na ifunguki, umeng'ang'ana, umetoa jasho, you are dying pushing doors. Give thanks to the Lord. And then it's a testimony, ni ushahidi. Unapofurahi na kutoa uamuzi wa kwamba utafurahia Mungu, yani utajibamba, utajienjoy ndani ya Mungu, no matter what people say, no matter what people think, no matter the situation. Ambaye aliyoutunga huo wimbo wa ni salama, mambo yake yalikuwa mabaya, biashara ilikuwa sijui ni kuchomeka, alafu pia akapata ujumbe kwamba familia yake imekufa yote, sijui ni nini. Wakati huo ambapo angekuwa crazy, si ndio? Alisema ni salama, ni salama moyoni mwangu, kwa sababu tunaye Mungu anayetujua na anayetujali. Ukijua Mungu ni nani, ukijua mahali alipokutoa, ukijua kwamba mlima ambao unauona sio mlima mbele ya Mungu, utakuwa na furaha na matumaini, na utaangalia siku za usoni ukiwa na furaha na shukurani. Ewe Bwana ulisema huniachi. You see, wewe ni ule wa asubuhi. Wewe Bwana ulisema huniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote, nitaiweka imani yangu kwako. Yaani ikiwa Prezo anajua huu wimbo, wewe ni nani? Sasa keyboard imekataa? Eh? Are you serious? Imekataa? Keyboard imekataa? Ama ni kiyangu hujui? Chezea C ama F, utakuwa sawa. Huyu jamaa acha kutuenjoy, si ndio? Anatuenjoy. Yenyewe hiyo wimbo ni tough. Hapo unajaribu. Hapo tumempatia challenge. Haya, haya. Baba Bwana ulisema huniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Nitaiweka imani yangu kwako Bwana. Makofi kwa keyboardist wetu. Ameihak. That's not an easy song. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Amesema hatuachi hadi mwisho wa dahari. So in between, ng'ang'ana. Ukiwa na furaha, ukiwa na matumaini. Baba, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutukumbusha kufurahi hata wakati wa kuudhiwa, wakati wa dhiki, wakati wa mateso. Bwana, tunachagua asubuhi ya leo kufurahi ndani yako. Tusaidie Bwana. Wengine wetu tumezingirwa na mambo magumu sana, mambo magumu. Wengine wamechekwa, wengine wameachiliwa, lakini katika hali zote, siku ya leo tunafanya uamuzi wa kufurahi na kutoa shukurani zetu kwako. Na tunapofanya hivyo, tunajua hii ni sadaka itakayokufikia, na hali zetu Mungu utazibadilisha. Hali zetu hazitabaki kuwa vile. Hali zetu utazibadilisha na tutatuweka mahali pa heshima, mahali pa kuinuliwa tena. Na ni katika jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu.